Yes, hello, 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 hello everybody. Hii ni Alobo Vibes, ni Msakatonge OG. Yeah, nipo na Big Family, okay? Ambapo yupo my brother ambaye ni KD Mnyama from wanaita ni lebo fulani hivi ambayo ina majivuno, afu wanakuambia sisi tuna hela, okay? Yeah, ni record label fulani hivi amazing sana inayofahamika kwa jina la Grand Music. Sema nimesikia mwana amechukua jiko, nimeona sio kesi, nije nitoe hata support, afu nipate kujua yale ambayo ilikuwa siyajui, maana mimi nilifikiri marapa kuwa ni watu fulani amazing sana ambao watakagi shobo, lakini nimeshindwa kuelewa imekuwaje rapa amechukua jiko mapema hivi. Bro, vipi?
Poa poa.
Mishe vipi?
Ah, namshukuru Mungu.
Show kali.
Show kali.
Nasikia bunde chuo huko.
Bundechu kweli hiyo hiyo.
Show kali mwanangu. KD Mnyama.
Mnyama mnyama.
Mnyama mnyama.
Eh.
Shemambo.
Poa.
Uko poa?
Mm.
Wanakutaga nani?
Machozi.
Machozi. Ni shemeji yangu fulani hivi amazing sana. Sema leo tumemkaribisha Mahomu Grand Music Family, okay? Yeah. Approachment fulani hivi, sawa? Nimemuona blaza pale Rocky akuja kwa approach, anahitaji kuwa mfanye collab, sawa? Lakini shemeji hapa ndo awe video vixen, unakubali au vipi?
Ah, labda wewe video queen wangu.
Awe video vixen wako si?
Ndio.
Asiguse na mtu mwingine.
Eh.
Ah, nyie mahusiano na wenyewe, ni maisha jamani, tunapita tu, dunia ndo hivyo. Sema ukipata kifusa kama hichi usikichezee, chukua jiko weka ndani. Mbona watu wanaishi tu, unakufaje ukioa? Okay, yes, labda jambo lolote la kuwashauri wasanii ambao hawataki kuoa.
Mimi ningewashauri tu waoe.
Waoe.
Yeah.
Ah, watu wengi wanaamini kuwa mimi nikioa hata mashabiki wangu wa kike wale wanaweza wakanipotezea kabisa, yani unaelewa tena fan base, yani kwa upande wa kike wanaelewa kuwa huyu hapa kama hajaoa basi naweza nikashabikia kitu chake, sawa. Nikishobokea sana atanipenda, atanichukua mimi. Sasa akija kuchukua K, akija kusikia KD Mnyama amechukua jiwe, akuta yani anaanza kujinasua, inakuwa sio poa.
Huyo atakuwa sio mshabiki, atakuwa alikuwa amekupenda, anataka nini?
Wewe atakuwa sio shabiki. Alikuwa kwa kimalengo yani.
Yeah, alikuwa na malengo yake, anataka umtongoze ili muwe pamoja. Lakini
Sasa mzee wangu hujalewa, inakuwaje sherehe yako hujalewa babu?
mimi situmiagi pombe bwana.
Ah, wewe usinidanganye.
Kweli?
Rapa.
Yeah.
Rapa ulewi.
Ndio.
Pombe, bangi, sigara.
Mm. Hakuna. Hakuna.
Ah, wewe usinidanganye.
Ndio hivyo, sikunywagi.
Shemu, ilikuwaje ukakutana na KD Mnyama? Mlikutanaje?
Mm. Kwa kukutana hapo sijui kama naweza nikakumbuka sasa.
Au kumbuki?
Mm.
Ila mlivyokutana kitu cha kwanza kukifanya alichukua namba yako ya simu.
Mm.
Alichukua namba yako ya simu mlivyokutana. Au ulikuwa hujawa na simu bado?
Bado sikuwa na simu.
Kwa hiyo alikuwa anafanya mifumo ile ya kutuma watoto nini, kamuite Machozi nyumbani kwao.
Tulikuwa tunatumia simu ya mamangu.
Wanakuja na kuita. Nyie binadamu nyie, afu marapa wauni sana. Kwa hiyo unatumia simu ya mankubwa au sio?
Yeah, tulikuwa tunatumia kipindi hajapata simu.
Ila sasa hivi umenunulia simu.
Nimemnunulia simu kweli. Yeah, hivi.
Kabla ya kukutana na KD Mnyama, okay, ni wanaume wangapi walitamani kuwa na wewe kimahusiano?
Ni wengi tu.
Ni wengi sana.
Mm.
Yes, kabla ya kujitambua kuwa msichana, walitokea wanaume wangapi kutongoza?
Mm. Na tukapendana nao.
Ukapenda nao?
Nasema kama ni watatu.
Watatu.
Mm.
Sasa ilikuwaje ukatengana watatu ambao ulianza nao ukaja kuolewa na bablaza hapa, inakuwaje? Sielewi mazingira yakoje.
Yaani ni mlavu sana tu.
Mlavu sana. Da, sasa mimi nimempenda shemeji yangu, ni mtu fulani ambaye anajiamini, okay? Anaongea vile anavyojisikia. Sema ni unyamwezi, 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 unyamwezi. Yes, waga vinatokeaga vitu fulani, sawa? Huyu ni msanii afu muda mwingi anakuwa yupo shooting. Akiwa shooting, hebu sogea kidogo. Akiwa shooting, sawa? Unakuta yani kuna scene inamuomba awe na bimdada ambaye tuseme yupo nusu tupu, sawa? Akawa anamshikashika lile vitu kama hivyo. Muda mwingine unachukuliaje?
Mwanzo niliumiaga lakini hivi nishazoea.
Ushazoea muda wao si? Ila hapo awali mbona shika shika? Njoo nishike mimi sasa. Ni kama sikosei kuna kazi fulani hivi inaitwaje, mlitakiwa mcheze na wake wenu wa ukweli kabisa. Inaitwaje ile kazi?
Zuzu.
Juju.
Zuzu.
Zuzu.
Yeah.
Ulikuwa ushakuwa naye au vipi?
Nilikuwa nishakuwa naye.
Sasa ilikuwaje bro kutokea naye pale wakati wewe ile ndio ilikuwa show kali, ungempeleka pale basi angetrend sana.
Ah, taarifa nilifikisha kwake, sema tu wazazi wake ndio hawakufurahia, hawakutaka hivyo.
Yeah. Hivi unaamini kuwa kupostiana sana ndio upendo?
No, mimi sijazoea tu. Kwanza mambo ya kuposti posti wa wanawake mimi sikuagi nao sana.
Haujazoea.
Yaani siamini hivyo. Upendo ni yaani upo sehemu nyingine.
Sema ni unyamwezi fulani hivi, sawa? Mimi napendaga wanaume afu nakaa nao tu ili mradi nivume, baada ya hapo naachana nao. Upo na tabia hiyo au vipi?
Hapana.
Au upo hiyo? Wanawake wa tabia hiyo unawachukuliaje?
Kwa upande wangu mimi sichukuliagi sawa.
Okay, waga uchukulii fresh. Da, mimi sasa hivi ni mke wa star, kwa hiyo yani siwezi nikasalimu bimdadazi ambao wapo chini sana. Mimi sasa hivi na brand, sogea kidogo. Sogea mbele. Mimi sasa hivi na brand, siwezi nikawasalimu bimdadazi wengine. Upo hivyo vipi?
Kwa salimu madada wengine.
Mimi ni mke wa star sasa hivi, siwezi nikawasalimu mpaka wanisalimu wao.
Hapana, siwezi.
Uwezi.
Naweza nikasalimia tu.
Da, sema namba yako alinitumia jamaa, nilikutumia message hujajibu. Uliona vipi?
Kuiona hajanitumia message.
Haujaona message yangu? Nimeandika kabisa Msakatonge OG naongea hapo.
Bado.
Kweli? Una uhakika?
Ndio niko na uhakika.
Au nikuonyeshe kabisa uone?
Mimi
Wewe simu yako iko wapi? Simu yako wapi? Nilikutumia message mimi.
natokea niendele sijashika simu.
Au si? Asante sana, alafu nikukaribishe kwenye big family, okay, ya Grand Music. Wewe mpaka sasa ni mwanafamilia wetu, au si?
Ndio.
Ye, tutegemee kipi ambacho hatujakiona bado kwako? Yani haujaonesha uhalisia fulani, kipi ambacho haujakionesha tukitarajia hapo mbele?
Siwezi nikasema kwa sababu
Uweze ukasema ni siri yako, au sio? Wewe na mume wako. Sema nakuwa ni unyamwezi fulani hivi. Shemeji yangu mimi namkubali sana yani. Unyamwezi, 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 unyamwezi. Ye, maana naona muda umeenda sana. Okay? Labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes. Lolote la kuambia wanaotutazama hapa. Hutaki kuambia chochote kabisa, hata kuwapenda wapendi.
Nawapenda sana, shukrani sana.
Yeah, hii ni Alobo Vibes. So tuona sio kesi tuje tuishi na mwanetu hapa. Okay, my brother from another mother. KD Mnyama. Oh, pale niliwaona lakini haujacheza pale.
Hamna kuwa muziki ya mimi kucheza pale.
Labda unapenda kuwekea muziki gani? Twende sasa hivi turuke zetu live ucheze pale.
Muziki ni tofauti tu.
Kama
Hapana siku muziki yako.
haupendi muziki hapa? Unapenda muziki ya wapi?
Sababu haifanani hata mtu atachezaje sasa.
Ah, Pilipili unacheza.
Ndio unachezaje?
Eh? Njuru unacheza.
Aka.
Boreko unacheza.
Labda hata Boreko.
Gwagude unacheza pia. Ko tumwambie DJ tuwekee Gwagude pale unacheza. Mimi nataka nione ucheze shemeji yangu, unakuwaje umepoa poa shemeji?
Naweza
Hii ni Alobo Vibe, yani vibe fulani hivi, watu wenzetu live au sio?
mwenyewe ashasema atacheza tena.
Baba ucheze tena?
Yeah, mimi sijui kucheza mimi mwenyewe, nilikuwa najitahidi tu.
Gwagude ucheze. Au sio?
Yeah.
Labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibe.
Yeah, ningeomba kuambia kwanza nashukuru sana kwa wale ambao walijumuika hapa na sisi. Yeah, na kingine tu wasikose kusubscribe, like, kushare na kucomment kitu kama hicho.
Ni unyamwezi fulani mimi wanaitaga mnoko Msakatonge OG from Alobo Vibe. Nikukumbushe tu ikiwa ulikuja subscribe, like, comment na kushare. Basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za mahome, maana Alobo Vibe sio kwangu peke yangu. Alobo Vibe ni ya kwetu sote. Leo tupo kwenye vibe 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 kama lote. Ngoja tukapare zetu kwenye party ya mwanetu hapa, amechukua jiko. Okay. Nipo na maishemela hapa. Hii ni dunia mazee. So ukipata muda furahia. Tunaishi zetu, chao.